Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika mafundisho ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku ya leo nataka kuzungumza sehemu ya pili ya somo ambalo nilianza kufundisha juu ya kufocus kwenye kile ulicho nacho, lakini pia kufocus juu ya watu ambao wanahitaji huduma yako. Nimeona ni njema nikawa na mambo kadhaa hivi ambayo yanaweza yakakusaidia, na tulisoma kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 10 hadi wa 12. Maandiko yanasema, ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawezi. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, nimekueleza ya kwamba katika mstari hii tuliona mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba Yesu alitambua nini hasa alikuwa nacho. Yeye ni tabibu, aliweza kujitambulisha, na kwa sababu hiyo kwenye maisha haya ni muhimu sana kutambua kitu gani uko nacho na kitu gani ambacho unaweza ukakipeleka mbele za watu. Inawezekana ndani yako Mungu ameweka kipawa cha ushauri, kwa hiyo ndani yako unahitaji kutambua ya kwamba Mungu amenipa hiki na hicho ndicho unachoweza kukipeleka mbele za watu, na hiyo ndiyo itakuwa ndiyo huduma yako. Na kwa sababu hiyo ndoa nyingi zinaweza zikapona kwa sababu Mungu atakuwa ameweka hekima kwa ajili ya jambo hilo. Inawezekana wewe ni mtumishi, tambua aina ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako, na hicho kinaweza kikakusaidia. Na jambo la pili ni kwamba usihangaike na watu ambao hawahitaji huduma yako, lakini nenda moja kwa moja kwa watu ambao wanahitaji huduma yako. Na siku ya leo nataka kuongeza mambo mawili hivi au matatu makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba usije kaiga watu wengine katika kile wanacho na aina ya watu wanaowafikia. Ukisoma kwenye ile mistari tuliyosoma, unakuja kuelewa jambo moja kubwa ya kwamba Mafarisayo walimuuliza Yesu swali walilomuuliza kwa sababu Mafarisayo walitegemea ya kwamba Yesu atakuwa pamoja nao, kwa sababu wao kila Mafarisayo waliotokea iliwabidi wawe kwenye jumuiya yao. Na Yesu alipotokea alikuwa ana kila namna ambayo angeweza kutegwa akawaiga Mafarisayo na angeungana nao katika kile ambalo Mafarisayo walikuwa wanafanya. Lakini Yesu aliona siwezi nikaiga. Mafarisayo walikuwa hawakai karibu na wenye dhambi, walikuwa wanajitenga nao kwa sababu wao walijiona kwamba ni watu ambao wanastahili, ni watu wenye haki kuliko watu wengine. Lakini Yesu alielewa kabisa ya kwamba kile nilicho nacho ninahitaji aina ya watu tofauti kabisa kuliko na wale ambao Mafarisayo wanawafikia. Na kwenye maisha haya watu wengi sana wanapoona kuna mtu mwingine anafanikiwa kwenye kile ambacho anakifanya, atalazimishia na yeye pia kwenye kile anachokifanya basi afanye kama yule mtu mwingine. Na akiona yule mtu mwingine anawafikia vizuri watu anawafikia na wamekubali kile kitu anachokitoa, atajikuta anategwa, yupo kwenye mtego wa kutaka kuwafikia watu wa aina ile ile. Lakini nataka nikuambie hivi, usije ukajaribu kuiga Kuwafikia watu ambao hawahitaji huduma yako. Yeye huyo anaweza akawafikia watu wengi kwa sababu Mungu amempa kuwafikia hao. Wewe usihangaike na wale wanaofikiwa na mwenzako katika kile anachokifanya, lakini hangaika na kile ambacho Mungu amekuwekea, halafu wafikie na wewe watu wa aina yako. Ndicho Yesu alichokifanya. Yeye alihangaika na watu wanaohitaji huduma yake. Hakutaka kuwa kama Mafarisayo, kwa sababu nao Mafarisayo walikuwa kwenye sehemu yao, ama Masadukayo walikuwa kwenye sehemu yao, na makuhani walikuwa kwenye sehemu yao wakitoa huduma yao. Na wewe pia hakikisha usiige mtu mwingine, hata kama unaona amefanikiwa, tafuta ulicho nacho, hangaika una wale ambao wanahitaji huduma yako. Na jambo lingine ni kwamba usiwadharau watu wanaohitaji huduma yako. Mara nyingi sana kuna wakati Mungu atakuletea watu ambao wanahitaji huduma yako, ukaja kugundua kwamba ni watu wa chini sana, ukawadharau. Nisikilize mtu wa Mungu, aina ya watu Yesu alikuwa anawafikia hapa, maandiko anasema walikuwa wenye dhambi, walikuwa makahaba, watoza ushuru, watu ambao Mafarisayo hawakutaka kabisa kujihusisha nao. Kwa nini? Kwa sababu Mafarisayo waliwadharau hao watu, waliona kama sio watu ambao wanatakiwa kufikiwa. Lakini Yesu hakutaka kuwaiga Mafarisayo, hakutaka kuwadharau wenye dhambi, kuona kama watu wasiofaa, kama vile ambavyo Mafarisayo walikuwa wanawaona hao watu kama watu wasiofaa. Ndio maana Mafarisayo walienda kuuliza wanafunzi kwamba kwa nini Yesu? Kwa sababu kwao kilikuwa ni kitu hakiwezekani. Ni watu ambao walikuwa wanawadharau, watu wasio na haki, watu wasiofaa kitu. Lakini Yesu hakuwadharau, kwa sababu wale ndio walikuwa wanahitaji huduma yake. Wakati fulani Daudi alipokuwa anamkimbia Sauli, maandiko anasema watu kadha wa kadha walimjia Daudi, watu ambao walikuwa na uchungu moyoni, watu ambao walikuwa na madeni, walikuwa na kila aina ya tabu, wakamfuata Daudi. Daudi hakuwakataa, aliwachukua hao, ndio aliowabadilisha, ambao baadaye walikuja wakawa watu wakubwa, wanajeshi hodari. Kwa nini? Kwa sababu hakuwadharau walipokuja katika hali zao, hakuwadharau walipokuwa na hali duni. Daudi alijua kabisa watu hawa duni ndio wanaohitaji huduma yangu. Wakati mwingine tunaweza tukawatafuta watu wenye hela, labda kwenye bidhaa yangu nitapata hela ya haraka, lakini kumbe wale watu sio watu wanaohitaji huduma yako, na watu wanaohitaji huduma yako ni watu wa kiwango cha chini. Usiwadharau hao, wapelekee huduma yako. Inawezekana kabisa huduma yako hiyo, bidhaa yako hiyo, ushauri wako huo utaanza kuwasaidia wao. Wakati mwingine Mungu atakuletea watu wasiofaa ama wanaonekana kama watu wasiofaa, ili wewe uwabadilishe watu hao wawe watu bora, na baadaye wataendelea kuwa watu waaminifu, kwa sababu uliwatoa chini ukawapa heshima, na sasa hawezi kuondoka kwako. Na kwenye utumishi ni hivyo hivyo. Kuna wakati Mungu atakuletea watu ambao wako very broke, ambao hawana chochote, kwa sababu Mungu anatamani waombee hao, wafanikiwe hao. Hao wanaweza wakawa na wewe sana. Una bidhaa yako, una huduma yako yoyote, una ushauri wako wote, usiwadharau Mungu anaokuletea, kwa sababu hao ndio Mungu anaweza akawafanikisha na wewe baadaye ukafanikiwa kupitia wao. Kwa hiyo usidharau, usiwadharau Kundi la watu unalolifikia kwa kile ulicho nacho. Inawezekana sasa hivi kuna watu wakubwa hawatamani nyimbo zako. Usidharau wanaosikiliza, kwa sababu Mungu anaweza kukupandisha kiwango kuanzia na wao, kama vile alivyofanya kwa Daudi. Na jambo la tatu ni kwamba kuna wakati watu wanaohitaji huduma yako wakawa hawako ngazi moja na wewe kabisa, hawako ngazi moja na wewe. Kipindi kilichopita nilikutolea mfano kutoka kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea, wakati mfalme ambaye alimfanyia mwanawe harusi. Sasa na yeye kwa sababu yeye ni mfalme, maandiko anasema akatuma watu kwenda kuwaalika watu, lakini watu walioenda kuwaalika, unakuja kuelewa walikuwa ni watu ambao walikuwa kwenye status. Maandiko anasema mwingine alikuwa ameenda shambani, kwa hiyo huyu alikuwa mkulima, na mwingine alikuwa ameenda kwenye biashara zake, kwa sababu huyu alikuwa mfanyabiashara, na mfalme akaona harusi yake ihudhuriwe na watu wakubwa, lakini maandiko anasema wale wote hawakuhitaji huduma yake. Baadaye akaenda kuita watu barabarani, kwenye njia panda, wakawaita watu wema kwa waovu, hao wakaja, kwa sababu hao walikuwa wanahitaji huduma yake. Sasa mara ya kwanza mfalme aliwadharau hawa, hakuwafikiri hawa tena ndio watu ambao walihitaji huduma yake. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuwa yeye ni mfalme, hakujua kwamba Mungu anaweza akampa watu wa kiwango cha chini kabisa ndio wakawa watu wa kushiriki pamoja na yeye kwenye harusi. Na wakati mwingine hata kwenye harusi zetu tunatafuta watu wenye hela ndio watuchangie. Kumbe kuna mwingine ambaye hana hela lakini ana moyo wa kuchangia, na yule ambaye ana hela hana moyo wa kusaidia. Kwa upati hela kwa mwenye hela, lakini unapata hela kwa yule asiye na hela. Ndivyo ilivyo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Mungu anakuwa amekupa asiye na hela, ili katika kidogo alichokupa akuchangie, afanikishe kazi yako. Lakini unakuja kujifunza kwamba kidogo kidogo ndicho ambacho kinakuja kufanikisha shughuli yako. Kwa hiyo Mungu mara nyingi atakuletea aina ya watu wa kiwango cha chini ambao wanahitaji huduma yako. Anza nao, wakuze hao. Wakishakuwa utashangaa na wale walio wakubwa wanaungana na wale wengine, halafu unashangaa unaweza ukafanikiwa kila kitu. Ninakuombea siku hii ya leo, usidharau watu Mungu anaokuletea. Usidharau hata kama wakiwa kiwango cha chini, hata kama hawana chochote. Hao unayo fursa ya kuwabadili kuwa watu bora, kwa sababu ni huduma yako inayowafanya na wao wapate heshima katikati ya wenye heshima, hata kama kuna watu wengi waliodharau. Ikiwa umetengeneza bidhaa bora na ukawauzia wao na wao wakatumia bidhaa bora, huo una uhakika kwamba hata wale waliokuwa wanawadharau hawezi kuendelea kuwadharau, kwa sababu na wao wanatumia bidhaa bora. Nataka uelewe tu kwamba inawezekana kabisa kudharauliwa kwao kukaisha kwa sababu wewe umeamua kuwapelekea huduma yao. Usiwadharau, simama pamoja nao. Nataka nikwambie, mara nyingi tumepoteza fursa kwa sababu tuliwadharau wale ambao Mungu alituletea wanaohitaji huduma zetu. Ninakuombea Mungu akusaidie, Mungu akupe macho ya rohoni, Mungu na alibariki neno lake katika jina la Yesu.
Amen.